Mbona umepaki hapa mtaani? Ili hali ni hatua chache tu unafika nyumbani. Kwa nini?
Mi kuna simu nilikuwa namalizana nayo alafu then ndo nirudi nyumbani.
Navuta vuta muda. Kwani kuna nini? Tatizo nini?
Unavuta muda. Kaka yako amesharudi, mambo yameshaharibika. Akikuona itakuwa balaa zito.
Grace ataolewa na Hans, na hii ndio njia ya kuweza kudhibiti hii siri isitoke nje ya mipaka.
Asa swali gani hilo unaniuliza mimi? Na kwa nini unaniuliza hivyo?
Dada yako Natasha ana mimba. Unalijua hilo? Mbona hujaniambia?
Mzee Mwikombe, sijajua kama umerudi. Vipi? Hebu nipe habari za huko mjini. Mgonjwa anaendeleaje?
Ah, Bwana Matias, hali ya mgonjwa ina utata kidogo. Na hivi mguu ulikuwa kwako. Nilikuwa nakuja kwako hivyo.
Kuna nini tena? Mbona unanitisha? Maana magonjwa siku hizi yakikung'ang'ania inaweza ikawa balaa.
Mgonjwa amepewa rufaa ya kwenda kwenye hospitali ya mkoa. Na maana huko huko mjini.
Kweli hilo tatizo. Pole sana mzee mwenzangu.
Asante sana, asante sana.
Kwa hiyo nikusaidie nini tena?
Nalazimika kusafiri mimi na binti yangu Anna kwenda mjini kwa ajili ya kumuuguza huyo mgonjwa. Na hali ya kule kama unavyojua sio ya kawaida.
Najua maisha ya mjini kwa kuwa nimesha kwenda mara nyingi sana. Labda ulikuwa unataka nikuazime kiasi gani?
Mimi kwa hali halisi baba nilikuwa naomba niazime kama 300,000 hivi. Kwa sababu mwenzetu mgonjwa atafikia pale hospitali, lakini mimi na mwanangu itabidi tutafute sehemu ya kujistiri pembeni.
300,000 kwa maisha ya mjini haitakutosha. Labda ungesema kuanzia 700,000 hivi, nikusaidie kuanzia 700,000. Maana unaweza ukatakiwa ununue dawa. Tusipoteze muda. Twende nyumbani nikakupatia hizo fedha ili uwahi kwenda kumshughulikia mgonjwa. Unajua rasilimali ya mtu ni afya yake.
Nakuelewa mkuu. Ninaelewa kuwa ni kosa. Sawa mkuu, nakuja sasa hivi.
Nenda kashughulikie tatizo la mkeo.
Nakushukuru sana Bwana Matias. Yaani huwezi kuamini. Nilikuwa nafikiria sana kwamba wapi nitapata pesa za kwenda kujikimu kule mjini. Asante. Mungu akubariki sana.
Kaka Mwinkombe, pesa inatafutwa bwana, lakini uhai huja mara moja tu, na ukisha kutoka ndio basi tena umesahaulika.
Asante kaka. Umekuwa zaidi ya msaada kwangu. Asante sana.
Unajua tatizo lolote linalojitokeza katika jamii linatakiwa kufanywa ni jukumu la wote.
Oh, asante sana. Asante kaka. Basi ngoja mimi nikimbie. Haya, asante sana.
Hello Chief. Salama, habari za kwako? Ya, nilikuwa nasubiri simu yako kwa muda mrefu sana. Ndio. Oh, asante Chief. Shukran sana. Sawa Chief, nimekuelewa.
Dada,
Yes.
vipi, kuna habari yote njema?
Hehe. Tena? Yaani kuanzia sasa. Aya. Yaani usihofu chochote. Toa shaka, ingiza imani.
Asante Mungu.
Hakuna mtu yote anaweza kutufuatilia wala kutufanya chochote kuanzia sasa hivi.
Yaani huwezi amini. Yaani nimekaa hapa akili yangu yote yani kwenda iona njia kijijini hivi. Yaani live naiona hivi. Imenyooka, yani imeenda hivi. Ya sasa wacha nijitulize na mimi.
Umeona eh? Ah, tunasema na watu tusemi na viatu kwa mfano. Watoto wa mjini tunashindaje yani mikakati? Chezea sisi wewe.
Cha kususa wacha asuse.
Kwake.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
Oh. Unajua?
Niambie kaka.
Baba Joy, mimi ndio hivyo niko njia moja kaka.
Do. Bwana we, nakutakia kila la kheri huko uendako bwana. Ila mdogo wako Kabwe toka umeondoka hatujamuona hapa kijijini. Watu wale ulioagiza wamekuja hapa wamemkuta, tokea hapa hatujamuona tena.
Kabwe ni mdogo wangu.
Ndio.
Toka nitoke damu moja.
Ndio.
Sasa isikutishe. Iko siku. Kama si mchana itakuwa usiku, atanitafuta tu. Labda kubwa hapa ni kuombe moja tu kaka.
Naam.
Na kuomba sana ujitahidi kuwa unamchungulia mwanangu katika kipindi chote ambacho mimi nitakuwa sipo mpaka nitakaporejea kutoka mjini kaka.
Ah, hilo sijali mzee mwenzangu, hilo naliafiki.
Naam.
Ama kweli mzee mwenzangu, undugu sio kufanana. Undugu ni kufaana. Na akufae kwa ziki, huyo ndio rafiki mzee mwenzangu.
Bwana Fredi, katika kipindi chote Nimejifundisha mengi sana na nimemjua nani ni mwema katika maisha haya, na ndio maana muda wote kaka, kiukweli huwa naombeni heri wewe na mke wako na familia. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina rafiki yangu, na sisi tunakutakia kila la heri huko uendako. Mkeo arudi hapa salama mzima, ili tufurahi hapa kijijini kama zamani.
Fredi, nashindwa kuweka nadhiri kwamba nitafanya nini endapo mke wangu atapona.
Ha?
Fredi.
Ehe, Mwali Kigego, najua nimekukuta peke yako. Sasa nataka uniambie kwa utulivu pesa zetu mlikozificha.
Mama nakuheshimu. Nikiongea utasema nakukosea adabu.
Kwani utakuwa umeanza wewe? Na isitoshe tangu natoka kwangu na kuja hapa nilikuwa najua utaongea. Sasa nataka uniambie wapi mlikozificha pesa zetu. Wewe usijifanye mpishi hodari. Na hicho mnachokipika hapo ni pesa zetu. Sasa subiri nikuonyeshe.
We. Unataka kufanya nini? Mama Regina.
Mwenyekiti, kumbe ulikuwa karibu.
Kwani ulikuwa unataka kufanya nini hapa wewe?
Nimekuja kudai pesa zetu. Si unajua kina mama wanavyonisumbua.
Mama Regina, unajua usinifanye mimi mpumbavu. Swala la madai yenu linapitia kwangu. Na hakuna sojua swala lenu nyie. Eh? Sasa basi, kuanzia leo hii si wewe si mwingine yoyote, ni marufuku kuja kufanya fujo hapa kwa mzee Mwikombe. Naomba uondoke kabla sijakuchukulia hatua. Naomba uondoke kabla sijachukulia hatua.
Wenzetu wanajua waganga. Maana si kwa uchawi huo.
Binti, ishi kwa amani.
Be.
Sawa?
Sawa mwenyekiti.
Uko chini ya ulinzi wa serikali.
Sawa.
Usiogope mtu yoyote, serikali itakulinda, sawa?
Sawa.
My night hero, you're welcome.
Thank you, my love.
Nimekuweka sana.
Not at all. Vipi, foleni imekuwa sana barabarani eh?
Yeah. Ila nisamehe kwa kuchelewa.
No, usijali. Naona kabisa usiku wangu wa leo utakuwa ni usiku ni furaha, wenye raha nyingi, yani naona kabisa nitaenjoy. Vipi, unatumia kinywaji gani?
No, nisingependa kutumia kinywaji chochote. Kwa nini tusiende sehemu tutulie, turelax? Maana leo itakuwa ni mchaka mchaka mpaka kukicha.
That is a wonderful idea. Naona kabisa leo nitaenjoy. Yani tutaenjoy, unajua tutakuwa kama peponi hatupo, duniani hatupo, tupo hapa katikati tunaelea yani. Unajua raha zikiwa zimezidi, unajikuta kama mwelewi yani, unaona kama dunia yote ya kwenu. So wazo lako zuri sana.
Ndio nachokitaka baby. Nataka ufurahi. Thank you.
Nimeona alama zake, amefanya vizuri sana na anaweza kuwa admitted hapa, lakini kwa nini umeamua kumlipia wakati ambao anaweza kupata mkopo?
Ya mwalimu, kweli nimekuelewa vizuri, na mimi nilifanya hivi kwa sababu niliona asichelewe katika kuingia kwenye masomo yake. Lakini pia unajua yule ni mtoto wa kike, na mtoto wa kike wakati mwingine akikaa sana nyumbani anaweza akaingia katika mambo mabaya. Ndio maana nimefanya hivyo mwalimu.
Sawa sawa kabisa, nimekuelewa. Basi nenda kamwandae haraka, alafu umlete ili aweze kuanza masomo, ila swala la accommodation itabidi asubiri kwanza.
Oh, sawa, lakini hilo mwalimu, mimi nisikutie shaka. Ni kuahidi kabisa nitajitahidi kumtafutia hostel ambayo itakuwa ni karibu na maeneo haya ya chuo. Lakini yani hilo lisikutie shaka kabisa mwalimu.
Sawa sawa, basi fanya haraka aweze kuripoti shule haraka iwezekanavyo.
Sawa. Nashukuru tena mwalimu kwa mara nyingine. Nashukuru sana sana kwa upendo wako na kwa ukarimu wako. Lakini labda kama una jambo jingine unaweza ukaniambia, lakini kama una sawa.
Kwa sasa hapana, ila kwa sababu tumeshaanza uhusiano wa mwalimu na mzazi, tutaeleweshana.
Sawa mwalimu. Nashukuru sana.
Asante sana, asante sana.
Kazi njema. Haya. Zabibu, nimefanikiwa na kila kitu kipo sawa, sawa eh? Na wameniambia utaanza kusoma kuanzia mwezi huu. Kwa hiyo na wamefurahishwa sana sana na matokeo yako Zabibu. Yaani wamefurahi walimu sana. Umefanya vizuri.
Shem, nashukuru sana kwa kila kitu. Yaani nitafanya kile ambacho mwanafunzi yoyote anachotakiwa kufanya. Nitasoma kwa bidii zote.
Sawa, ila mimi nikuombe sana Zabibu. Wewe unachotakiwa sasa hivi ni kuongeza bidii maradufu zaidi, ni kujikita kwenye masomo zaidi. Sawa, ili uje kuwa mfano katika chuo hiki na pia uweze kuyafikia malengo yako ya kielimu. Hicho ndio kitu zawadi poa ambacho unaweza kusema kweli unashukuru.
Shem, nashindwa kukuahidi zaidi, maana naweza kuahidi kitu ambacho sitoweza kukifanya, ila natambua thamani ya hiki unachonifanyia.
Sawa, mimi nikwambie tu Zabibu, sawa eh, kwamba sisi tumeshakuwa kama familia moja. Mimi haina haja ya kunishukuru. Nafikiri ni sehemu ya majukumu yangu pia kukusaidia shemeji yangu. Kwa hiyo wewe ongeza bidii kwenye masomo yako na mimi nikutakie kila la heri. Sawa shemeji?
Asante.
Haya, shukrani.
Haya.
Haya. Tute basi.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Hey, uko sawa?
Yeah, sawa.
Okay, sasa unachotaka ufanye, unatakiwa ujiandae, hatuwezi kuendelea kukaa hapa tena.
Why?
Ya, ni hivyo tu. Inabidi ujiandae, kusanya kila kilicho chako, weka vitu vyako sawa. Ondoka hapa, hapa sio sehemu yetu tena.
Sikuelewa bado, yani tunaondoka tunaenda.
Wewe fanya kama ninavyokuambia, sawa? Fuata maelekezo yangu. Weka vitu vyako sawa, tunaondoka hapa na hatuwezi kuendelea kubaki hapa tena. Na by the way, sasa hivi mimi natoka, kuna sehemu nakwenda muhimu sana. Nitarudi baada ya muda kidogo. Ila zingatia hayo ya. Sawa? Okay?
Kwa hiyo umetoka huko tena?
Weka vitu vyako sawa.
Mara nyingi sipendi kwenda Dubai kwa sababu no, Dubai kuna wazungu.
Martin, ni dharau gani hii unanionyesha?
Mimi naye nani mwenye dharau? Wewe ndio unadharau kwa kuingilia privacy za watu.
Baby, ni nani huyu?
Huyu ni msichana ambaye ashawahi kumsaidiaga. Alikuja hapa, aliishi, akapata mume huko. Sasa mpewa ujauzito, sijui umekataliwa, sasa hajui kukupeleka. So, nadhani unafahamu jinsi gani kusaidia watu.
I know you, my darling.
Hivi we Martin, wewe ndo wa kuniongelea mimi kiasi hicho? Wewe ndo wa kuniongelea mimi hivyo? Yote niliyokuvumilia hujayaona, leo unanizungumzia kwa huyu mwanamke wako hivi?
Dada, hebu subiri kwanza. Kwani mtu akwambia anahitaji privacy, huwa hauelewi.
Na wewe nyamaza.
Nyamaze nini wakati unakuja kuingilia privacy za watu?
Siongei na wewe.
Aha.
Natasha, nisikize vizuri. Nisikize kwa makini sana. Nimeshakwambia hapa ni nyumbani kwangu. Kuwa na discipline, kuwa na respect. So nakuja hapa napiga, ndo nini sasa? Lazima hiyo mimba unipe mimi? Katafute vijana huko waone wakabaji akina Rodrick akina Mbulu, kawape. Sio lazima mimi.
Hii mimba ndo inayokufanya wewe hapo unanifanyia yote haya, si ndio? Martin, mimba yangu imekuwa tatizo kwako.
Sihitaji mahubiri hapa nyumbani kwangu. Ili sio eneo sahihi ya mahubiri. Katafute sehemu, fanya mahubiri yako na utaenda peponi vizuri sana. Sasa basi, naomba nipishe nyumbani kwangu nile starehe zangu. Tumeelewana? Sasa hivi.
Ee Mungu wangu, kwa nini ananipa mitihani migumu hivi? Kwa nini ananipa mitihani ambayo siwezi kuibeba? Nimemkosea nini mimi Mungu mpaka unanifanyia mimi hivi?
Natasha, Natasha. Nisikilize basi. Wala usiongee maneno mengi sana. Nimekwambia utoke, imeshindikana. It's okay. Sasa basi, mimi na mke wangu tunaenda kupumzika kulala. Yes. Utatufungia mlango wetu, sawa? Bye. Come back. Oh yeah.
Nilitua moyo wangu sehemu yenye giza totoro, nikamini niko peke yangu, na kumbe yu mwenzangu alicheza tu na moyo wangu, ni uongo mtupu.
Umeridhika lakini au bado tuendelee eh? Chagua bwana, uwanja wako huu.
Ah, kwa hapa asante, nashukuru nimeridhika. Labda tuende sehemu nyingine.
Lakini kama hujaridhika useme, kwa sababu huu uwanja ni wako. Au nimetumia Kiswahili ambacho sio fasaha?
Kwa hapa. Asante.
Haya, kama umeridhika haya bwana. Dada, shilingi ngapi jumla?
7.5.
750,000. Ukipress na viatu hivi eh?
Mama, hapana. Hapana. Siwezi tena. Na hata huko clinic nitajua jinsi gani ya kuwaambia mtoto wangu hana baba.
Hivi toka umeondoka hapa, mbona umeniachia mawazo hivi? Umesema unataka tuondoke humu ndani. Kwani tunaenda sehemu nyingine au?
Yaani bado una hilo tu wakati nimeshakupa maelekezo. Swala sio kuondoka hapa. Kubwa ni kwamba hatuwezi kuendelea kuwepo hapa.
Mama, mimi nadhani hiyo mada nilishaiongea nikamaliza. Na siwezi kurudi nyuma tena.
Sawa, lakini mimi naongea kwa sababu nina uzoefu. Inawezekana leo au hata kesho mwanao kuja kukuuliza.
Kimetokea nini tena?
Hansi amezindua hospitali yake binafsi. Ni bonge la hospitali. Inasemekana yuko na ubia na watu fulani. Lakini pia anastahili pongezi.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kweli kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, maji,